Marekani hana at this point, anapambana, lakini at this point hana control ya rare earth minerals ambazo zinahitajika kwa sababu ya replenishment ya hizo missiles na hizo teknolojia. Nani ambaye anazo? Ni Mchina. Ndio maana tumeona hapa hata nchini kwetu sisi tunazo baadhi ya rare earth minerals katika ile mikataba mitatu ipo Kongo, Nigeria na nchi zingine, tumeona anaenda kwa sababu hizo. Kwa hiyo pia ni choke point ambayo haiongelewi, lakini ili kureplenish hizo anahitaji rare earth minerals ambazo mwenye monopoly ya hiyo ni Mchina. Kwa hiyo ni sehemu ambayo itakuja kuongelewa huko siku za mbeleni, lakini people are not paying attention to that. Asante.
Asante, asante kaka.
Umeongea deduction kubwa sana ndugu yangu Sma. Yaani hiyo ni kitu ambayo watu wengi wanaweza wasifikirie.
Masubi, unaweza kuwa unarudi nyuma kidogo, maana tuna mdomo unakatwa ndugu yangu.
Ya, okay, nimeona, nimegundua na namwambia Sma ameongea deduction kubwa sana.
Ehe. Nataka tuone ndevu zako hizi.
Hivyo ndo vitu mchambuzi. Ah, okay.
Okay, sawa. Well, so kuna
Na nilikuwa namwambia ndugu yangu
ehe.
nilikuwa namwambia ndugu yangu Sma kitu alichokiongea ni kitu kikubwa sana ambayo kama mchambuzi kwanza ni pongezi, watu wanaweza wasione, mimi mwenyewe sikuifikiria, lakini anachokisema huwezi ukareplenish zile bila hii supply ambayo Mchina sasa hivi ndo ana monopoly, na kama Mchina ndo ana monopoly, tunajua sasa hivi Mchina ambavyo amekuwa analeta maringo na kuweza kuipiga ile monopoly yake, inasemwa ni kitu ambacho ni near impossible, kwamba hata kama wakija na wao wakaanza kuzalisha hizo, Mchina kutokana na supply alionayo anaweza akaamua hata soko tu alivuruge. Yani atakuwa na edge kubwa sana, yeye ndo ata control bei na vitu vingine. Kwa hiyo unaona Marekani yupo kwenye mtego mkubwa kiasi gani, na kweli hizo silaha zinahitaji sana matumizi ya hizo rare earth minerals. Kwa hiyo ndugu yangu hapo Heko ameongea deduction moja kubwa sana.
Na mimi niongezee kidogo hapo.
Ameupiga mwingi.
Na mimi niongezee hapo hapo, tuchukue hizo nyama za Sma kidogo ambazo Ali unampakulia. Ni sahihi sana, it's pointi nzuri kwa sababu pia tusidharau namna ambavyo standing, tunasema ila global standing ya Marekani duniani sasa hivi. Marekani ambayo ilikuwa ina uwezo wa kushindana na Mchina ni ile ambayo ilikuwa ina dominance na inaweza kwenda popote na kufanya lolote bila kuulizwa, japokuwa walikuwa wanafanya kidiplomasia, yani kwenye sura ya huku mbele sisi tulikuwa hatujui michezo inayofanyika. Lakini Marekani ambayo sasa hivi ina tactic ambazo wanazitumia za kutumia nguvu kama walivyofanya kwa Maduro, si Marekani ambayo inaonekana nchi nyingi kutaka kushirikiana nao on fairness, yani kwa maana nchi kuwa tuna shauku ya kuiona Marekani kama ni taifa ambalo zinapaswa kushirikiana nao vizuri, kama ambavyo soft power ambayo wanaitumia Wachina, soft power ambayo wanaitumia Urusi na nchi nyingine mbalimbali kubwa, kwa sababu dunia imebadilika sasa hivi. Ukiwabulu watu au kuwalazimisha kwa nguvu, unaweza ukapata matokeo ya muda mfupi, lakini madhara yanajitokeza kwa nchi nyingine ambazo pia zipo kwenye supply chain ya bidhaa mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mfano hata kama akisema kwamba anataka, kwa mfano ishu ya Kongo tu tuliona wamefanya pale walichokifanya, lakini kwa sababu mgogoro ule si mgogoro wa siku moja, ule ni mgogoro, ni tatizo la miaka mingi. Wewe huwezi kulimaliza tu ndani ya wiki moja kirahisi. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi, juzi tena Marekani wanaanza kujaribu kuhamasisha wale waasi wa M23 pamoja na serikali ya Kongo waweze kufanya ceasefire. Sasa ni lini Kongo kutastabilize ili Marekani waweze kuwa na uwezo wa kuextract yale madini kwa ukubwa? Lakini mind you, haya madini si kwamba yapo kila sehemu. Kwa hiyo sehemu nyingi zenye madini haya Mchina pia tayari ameshazidhibiti, ana mikataba. Maana yake sasa ili uweze kuzipata, maana yake labda unyang'anye kwa nguvu au ufanye kama ulivyofanya Venezuela. Kwa hiyo utafanya hivyo kwenye nchi ngapi? Na I don't see possibility ya wao kufanya kitendo kama kilichotokea Venezuela, kwa sababu deep down hata wao sidhani kama ni kitu ambacho zile mamlaka za ndani zinaona tena ni busara kuendelea kufanya siasa zao za nje na sera ya mambo ya nje kwa staili hiyo. Kwa hiyo apart from madini yenyewe kuwa, ndio maana inaitwa rare earth, maanake sio mengi, halafu pia yako sehemu chache. Lakini apart from kuwa sehemu chache, hizo sehemu chache zenyewe Mchina ana control supply yake kwa zaidi ya 70%, ana control production capacity kwa zaidi ya 90%, na inachukua zaidi ya miaka 20 mpaka miaka 30 kuweza kuwa kwenye level proper ambayo inaweza ikamsaidia Marekani kucompete na China. Na bado mi siwezi kufikiri kwamba wataweza kucompete kwa sababu wakati wewe unakimbia umkute Mchina kwenye hiyo capacity alionayo leo, je, yeye hiyo miaka 30 atakuwa anafanya nini? Maana unataka kusema awe amelala usingizi, amekaa anakusubiri wewe for 20 years uweze kumfikia pale alipo, kitu ambacho ni kigumu. Kwa hiyo na Trump ni rais ambaye ni wa muda, yani si kwamba atakaa kama Xi Jinping ambaye kuna stability ya sera ndani ya China. Na pia China inaongozwa kwa mfumo, yani wao wanaangalia zaidi maslahi ya taifa, sio maslahi ya wafanyabiashara. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza kuhusu tofauti wa China na Marekani hasa kwenye stability, kwamba China yani wafanyabiashara na sera zinatungwa ili kuinua taifa, sio kumuinua mtu wala kuinua biashara. Lakini Marekani sera zinatungwa na siasa zinafanyika ili kuhakikisha watu na biashara, yani wale makapitalisti. Ndio ile jana ndugu yetu Mubelwa alisema uchumi wa Marekani 1% ya Wamarekani ndio wanadhibiti uchumi wa ile nchi. Kwa hiyo maana yake hawa 1% kazi yao ni kuangalia ni kwa namna gani wataendelea kutajirika. Na jana nimeona kuna retired general mmoja wa Marekani akizungumza kwamba hii vita nyingi za Marekani sio kwa sababu ya maslahi ya moja kwa moja ya taifa la Marekani, ni kwa sababu ya biashara, kwa sababu vita kwao ni biashara. Na anasema hata ukimnukuu CEO wa Lockheed Martin anasema alikuwa quoted au alinukuliwa akisema "War is business and business is good", kwamba vita ni biashara na biashara ni nzuri. Kwa hiyo wao hawachukulii vita kwa maslahi mapana kama sisi tunavyoyafikiria au kama pengine China ambavyo inajiongoza katika sera zake, kwamba viongozi, biashara, kila kitu kinatakiwa kifanyike katika namna ambayo ina build au inajenga prosperity au mafanikio ya ustawi wa taifa. Sio ukionekana kule wewe unataka kustawi wewe zaidi kuliko taifa, basi unastopishwa na unapunguzwa spidi kwa haraka sana. Lakini sivyo hivyo kwa upande wa sera za Marekani. Kwa katika muktadha huo, hawana sera ambazo zinairuhusu nchi kuweza kwenda juu yenyewe na watu wote kuyaangalia maslahi ya nchi peke yake, wakati China ana sera za namna hiyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kucompete naye hata kwenye hili eneo la madini haya adhimu, ambayo pia watu tu hatusemi, asilimia kubwa ya teknolojia ambayo inatumika kwenye makombora yanayotengenezwa Marekani ni vitu tu vya siri, watu wamesaini mikataba kwamba bwana, sasa hii usiseme, yani ile non disclosure, lakini taarifa zipo zinaonyesha wanachukua kutoka China, na ndio maana China kwenye tariffs waliamua kuzuia baadhi ya materials kwenda Marekani, material ambayo Trump alikuwa hajui nafikiri kwamba yanahitajika kwenye kutengeneza hizi silaha na makombora ya kisasa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mchina yeye amejizatiti zaidi, hasa ukilinganisha na Marekani. Kwa hiyo mimi nafikiri alichokisema Simani sahihi, na ndio maana hata jana nilitoa zile takwimu za mafuta kwa sababu Marekani amekuwa akijinasibu yeye ndio ana reserve kubwa duniani, lakini amesahau Mchina ana reserve ya zaidi ya mapipa yameshafika zaidi ya trilioni moja na point, lakini mwenzie yuko, yani ndio ile sera zimekaa katika namna ambayo it's in a smart way kwamba mapipa zaidi ya asilimia labda 80 yawe designated kama ni mapipa ya mafuta lakini ambayo ni commercial. Kwa hiyo nyinyi mnaamini haya yako kwenye mzunguko wa kuuzwa, Ya kwao wenyewe ya kitaifa ni asilimia isiyozidi labda 30. Kumbe kimsingi zile kampuni ambazo zinashikilia biashara ya mafuta zote zinamilikiwa na serikali ya China. Kwa hiyo technically hayo mapipa yenyewe huko hayawezi kuuzwa na hiyo reserve haiwezi kutoka kwenda kwenye biashara bila serikali ya China kuidhinisha. Kwa hiyo China wame develop kwa namna ambao wametengeneza mfumo ambao sioni namna siasa za Marekani na mfumo wa uchumi ulivyo unaweza kucounter, kwa sababu ni mifumo miwili tofauti, yani ina operate katika namna tofauti ambayo obviously lazima italeta matokeo tofauti mwisho wa siku.
Okay. Asante.
Sky,
Yes, kaka.
Nikuombe radhi kwa sababu tumeingia ndani kwa kidogo.
Ndio.
Naomba unipe kama dakika 5 kidogo niongelee rare earth ili tuwape wana SNS ujumla wa hii picha, na kwa sababu Masubi yeye ndo aliyetrigger hii yote, especially kwenye mambo ya replenishment, ndio maana nikaongezea, kwa hiyo credit kwake na Henry. Ila sasa kuna kitu kimoja Henry kaongea ambacho unfortunately sasa Marekani ameona kwamba okay, takwimu zinasema hivi, Mchina yuko mbele kwa 20 years. Wenzetu wanapima maendeleo by years, wanasema Mchina yuko mbele by 20 years. Kwa hiyo kumkamata ni ngumu, na wakati Marekani yuko busy na war on terror, ye alikuwa yuko busy kwenye kujiendeleza huku na aliona. Sasa hizi rare earth minerals takriban ziko kama 17 kwa ufupi kabisa, ila kitu gani zinazifanya rare? Ni production yake, process yake ya kuziextract na kuzifanya ziwe katika hali inayotumika. Hiyo process hiyo ndo inayofanya ndo ngumu sana, na Mchina amewekeza kwa muda mrefu sana, ameimaster na ana vitu kama hivyo. Takwimu zinasema kwamba it will take minimum 10 years. Sasa Mchina he went a step ahead, sio kwamba tu yeye ana processing power, lakini amekamata sehemu ambazo zina hizi rare earth minerals. Mojawapo yupo Tanzania, yupo Zambia, yupo Nigeria, yupo Congo na Latin America. Sasa Marekani anachokifanya sasa hivi, he's not playing fair. Tunakumbuka ilivyoanza tu katika mwaka mpya tarehe 1 alishambulia Nigeria. Sehemu aliyoshambulia is just a few kilometers kutoka sehemu ambayo Mchina ana extract rare earth minerals. Lakini tunafahamu vizuri sana hapa kwetu kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana mpaka ikatoka kauli rasmi ya ubalozi wa Marekani kusema kwamba maslahi yao hapa hayapewi kipaumbele, kwa sababu ukiangalia Mrusi kapewa uranium, Mchina amepewa Tazara ambayo it's very nani, kwa sababu ina compete na Lobito Corridor. Lakini pia kuna deal ambayo ilikuwa ina drag kwa muda mrefu ni zile tatu. Ya kwanza ni LNG, lakini ya pili ni graphite na nani na Henry, na kama unakumbuka tushai kuiongelea. Sasa naomba niiweke currently as we are speaking, Africa alikuwa na produce 1% ya rare earth minerals within just 10 years, na mtu ambaye anaweza karudi between the lines ataelewa. Tangia Afrika imepata uhuru, tumekuwa maendeleo yetu sio shule, sio umeme, sio uchumi, sio nini, una grow taratibu sana, na ni kwa sababu by design ambao mmefuatilia. IMF inailazimisha Nigeria sasa hivi ifungue soko lake, ianze kununua mafuta ya kutoka nje, wakati Nigeria wana refinery ndani kwao. Kwa hiyo ukija ukiangalia utaona kwamba hii mifumo imetengenezwa by default, lakini inapokuja sekta ya rare earth minerals within just 10 years, ndani ya miaka 10 peke yake, nani, Afrika imetoka kwenye kuproduce 1%, sasa hivi within 10 years mpaka kufikia 2030, 2028 mpaka 2030 tutakuwa tuna produce 10% ya rare earth minerals duniani. Sasa kwa mtu ambaye hafahamu, of course zinatumika, moja ya matumizi yake makubwa ni kwenye silaha, industrial, military industrial complex, lakini zinatumika kwenye EVs, zinatumika kwenye wind turbines ambazo ni mbadala wa nani, zinatumika kwenye lens. Hizi simu zetu zote ambazo tunatumia zina lens, zinatumika kwenye lens, zinatumika kwenye computer, zinatumika kwenye conductor. Kwa hiyo ukielewa, tunatoka kwenye 1% tunaenda kwenye 20%.
Hizi zinaitwa legacy minerals. Kuna mafuta na gold, those are legacy minerals, lakini sasa hivi vita vipya vinahamia kwenye the new minerals ambazo ndo hiyo kwenye rare earth minerals. Sasa Afrika ina takriban 30% ya reserve ya haya madini yote duniani, 30% zipo Afrika. Ndo maana unakuta stance ya Marekani imegeukia sana huku na anaingia kibabe, mfano kama Kongo tulichokiona, tumeona hapa kwetu Tanzania, tumeona baadhi ya nchi South Africa na kwengineko. Sasa nitakwambia kwa nini Trump amekuwa very harsh, kwa sababu hii ni kitu ambacho hakiongelewi sana especially kwa South Africa. Ukielewa kwamba tunatoka kwenye 0.5% tunaenda kwenye 10% within 10 years. Tuko kwenye the new scramble of Africa. Sasa ili tuelewe, kuna neodymium, kuna dysprosium, kuna calcium, kuna coltan, kuna cobalt na zinginezo. Sitaki kuzitaja zote, ila sasa nataka tuelewe hii imekaaje, kwamba sisi Afrika tuna almost 70% ya baadhi ya madini. Sisi very soon, Henry, unakumbuka tuliongea kwamba tutakapoanza kuproduce helium pamoja na graphite tutakuwa amongst top 10 producers wa this minerals. Kwa hiyo ukiweza kujoin dots utagundua kwamba wanarudi.
Duniani.
Juzi jana tumeona kwamba Kenya anapokea majeshi ya Ufaransa Kenya, nadhani tumeona hiyo. Sasa ukiweza kujoin dots utaelewa tunaingia kwenye Scramble of Africa 2.0, kwa sababu moja ya sehemu ambayo Marekani na Ulaya wanaweza wakapata nafasi angalau ya kucompete na Mchina kwenye rare earth minerals ni Afrika. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana tukiangalie, na ndo hizi vurugu zote unazoziona either Kenya, either Tanzania, either Congo, either South Africa. South Africa wana amongst the largest reserve ya hizi baadhi ya rare earth minerals zingine up to 70%. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, ukielewa kwamba hizi rare earth minerals zinatumika kwenye magari, zinatumika kwenye laptop, zinatumika kwenye simu, zinatumika kwenye jeshi, utaelewa ni za umuhimu kiasi gani, na Afrika tunaingia kwenye Scramble of Africa 2.0, na nchi ambayo ita comply itakuwa kwenye sehemu ambayo ni salama, na hawataki kitu ambacho sisi tunakifanya ambayo ni value addition, kwamba vitu viwe processed huku. Wao wanataka waje wachote, wachukue, waondoke. Kwa hiyo nchi yote ambayo itajitahidi kuwa kuna value addition ijiandae kuingia kwenye migogoro na matatizo huko tunapoelekea. Kwa hiyo kwa ufupi tu nimetaka since tumeingia kwenye rare earth minerals na Henry aligusia hapo umuhimu wake, natamani tu wana SNS waelewe umuhimu wa rare earth minerals na Waafrika tuko wapi, na tujiandae kwa baadhi ya vitu kwa sababu sisi hapa wote ni Pan Africanist.
Umetisha.
Kuna migogoro itakuja iwapo tutasimama kwa sababu ya kutaka maslahi bora kutokana na hivi vitu.